Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Mei 8, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, hatimaye klabu ya Azam imetinga fainali ya kombe la Azam Sports Federation baada ya miaka 4 kupita tangu walipocheza fainali ya michuano hiyo, baada ya kuichapa klabu ya Simba magoli 2-1 katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Klabu ya Simba inamaliza msimu bila kutwaa taji lolote, huku wakiishia hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha msaidizi wa klabu ya Simba Juma Mgunda amesema wameshaona mapungufu yao na wanakwenda kujipanga vyema kwa ajili ya msimu ujao. Azam FC wanasubiri mshindi kati ya Singida Big Stars na Yanga, mchezo utakaopigwa Mei 21 uwanja wa Liti Singida, baada ya Yanga kumaliza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika CAF. Kwingineko, kamati ya maadili ya shirikisho la soka barani Afrika CAF imeitoza klabu ya Yanga faini ya dola 35,000 sawa na zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 82 kwa makosa wanayodai kuwafanyia Rivers United katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika Aprili 30 katika dimba la Mkapa. Rivers United walilalamika siku moja kabla ya mchezo huo wakidai kupuliziwa dawa, kuibiwa dola 5,000 na gari lao kuvunjwa vioo. Pia faini hiyo inajumuisha matukio ya mashabiki wa Yanga ya kuwasha vitochi na kupiga mafataki uwanjani. CAF imeipa Yanga nafasi ya kukata rufaa ndani ya siku 3 tu, na wakishindwa kufanya hivyo basi wanatakiwa kulipa faini hiyo ndani ya siku 60 kutoka sasa. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, baada ya mashabiki kushinikiza Neymar Jr aondoke PSG, timu gani zimeonyesha nia ya kumuhitaji? Na jibu ni timu zilizoonyesha nia ya kumuhitaji Neymar Jr ni Newcastle United pamoja na Chelsea. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Lesmo Jr, Alison Chris na Kileo Bosco. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, bondia Saul Canelo Alvarez ameshinda jumla ya mapambano mangapi hadi sasa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Tanzania imeingia makubaliano na klabu ya Seattle Sounders ya ligi ya mpira wa miguu nchini Marekani MLS, Seattle Seahawks inayocheza ligi ya taifa ya NFL na timu ya mpira wa kikapu ya Portland Trail Blazers inayocheza ligi ya NBA ili kutangaza utalii na uwekezaji nchini Tanzania. Akizungumza baada ya kusaini makubaliano hayo, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas amesema Tanzania imedhamiria kuongeza juhudi za kutangaza utalii kupitia michezo na pia kushirikiana na taasisi mbalimbali duniani ili kuongeza idadi ya watalii kutoka nje na kuongeza pato la taifa. Na klabu ya Manchester United sasa wamepoteza mchezo wa 4 wa ugenini wa ligi kuu ya England msimu huu baada ya kuchapwa goli 1-0 na West Ham United, ikiwa ni vichapo vingi zaidi vya ugenini katika msimu mmoja sawa na msimu wa mwaka 2021-22 na 2015 na 16. United wameshindwa kufunga goli katika michezo minne kati ya 6 iliyopita, huku David De Gea akifanya makosa 4 ya kufungwa kizembe msimu huu sawa na Hugo Lloris wa Tottenham, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya makosa kuliko wachezaji wengine wa ligi hiyo. Naye kocha David Moyes sasa ameshinda mchezo wake wa kwanza wa ligi dhidi ya Manchester United tangu afutwe kazi na klabu hiyo mwaka 2014. Upande wa touchline, Jumapili hii tulikutana pale Savoy Bar and Lounge Buza Kanisani stendi mpya kwa kabidhi zawadi zao washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi April.
EATV na EA Radio tunachukua nafasi hii kuwashukuru wanabuza wote kutunga mkono kwenye EA Radio Fantasy League, zoezi ambalo tulifanya kwenye chimbo la kijanja la Savoy iliyopo Buza kanisani, kituo kipya. Lengo lilikuwa kutoa zawadi kwa washindi wa EA Radio Fantasy League ambao bingwa mwezi April Justin Leopold alipata zawadi yake ya shilingi 400,000. Lakini bila kusahau lengo lilikuwa kutazama pamoja michezo na mashabiki zetu. Tulifanikiwa. Nusu fainali ya Azam Sports, Simba akipoteza 2-1, tumeitazama Savoy kwa vibe kubwa. Arsenal akishinda 2-0 kwa Newcastle, tumeitazama Savoy kwa vibe kubwa. West Ham United akifunga United bao 1-0, pia tumeitazama Savoy kwa vibe kubwa. Wanabuza mmetisha sana. Nakumbuka World Cup kitaa mwaka jana watu walijitokeza wengi pia eneo la Buza shule, bila kusahau fantasy ya msimu uliopita, mchezo wa mwisho tulitazama kwa bwana Ujugu Arena. Kwa hiyo Buza imekuwa sehemu ambayo East Africa Radio ikifika najisikia iko nyumbani. Imetisha sana.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.